Heyo my good people, kama kawaida hii hapa ni Leza TV na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ulimwenguni especially huu mwaka ulipoanza wa 2025. Nachokizungumzia sasa hivi ni hiki hapa ambacho nakiona upande wangu huu wa huku, ni kwamba mambo yanachemka upande wa Marekani kule Los Angeles, California. Unaona ya kuwa mambo yamebadilika, kuna moto mkubwa sana, fire ya ajabu sana. Fire in California, fire in Los Angeles, yani zile maeneo za kifahari, ile mitaa kubwa kubwa ya kifahari yote imechomeka na moto kama unavyoona kwenye skrini ya kwako. Mengi yanasemwa, mengi yanazungumzwa, watu wanasema ya kuwa labda ni pigo kutoka kwa Mungu, Mungu amewatandika viboko, maana baadhi ya watu ambao wanaishi maeneo ya hapa ambapo kumechomeka, wengi wao wanaabudu shetani, wako kwenye zile secret society ama zile jamii za siri ambazo zinawafanya wanakuwa na utajiri. Kumbuke ya kuwa hapa kuna zaidi ya milioni mingi sana, mabilioni ya dola, maana kuna nyumba mpaka za dola milioni 20 ambazo zimepata kuungua, nyumba za mastaa wakubwa wa Marekani, mastaa wakubwa wa Hollywood. Hata ile alama ya Hollywood pale naona nayo imechomeka, imewaka moto. Kwa hivyo maneno mengi yanazungumzwa. Je, wewe unahisi sababu ni nini? Ni hali ya joto ya kawaida ama ni kweli ambacho wanakisema ni pigo kutoka kwa Mungu? Maana kuna manabii ambao walitoa ushuhuda. Kuna nabii ambaye alisema ya kuwa itatokea, anaona wingu jeusi, wingu nyeusi likiwa juu ya California, Los Angeles, lakini watu walimpuuzia na mwisho wa siku ikatokea, akasema ya kuwa Mungu anataka kupiga pigo. Watu wengi waliniomba sana, wanasema Leza TV, mbona hujazungumzia mambo ya Los Angeles, California? Nikasema nitazungumza, na ndio maana nimekuja kukuuliza mtu wangu wa nguvu, wewe unahisi sababu ya kufanya haya mambo yote yaweze kutokea kule Marekani ni nini? Naomba kusikia maoni yako kupitia comment section, maana nyumba zaidi ya 1000 zimekula moto kwa kutokana na kimbunga ambacho ni upepo ambao umeletwa pamoja na moto, umechoma nyumba zote. Wamejaribu kuzima zima moto wa kila aina, wamehusika. Sofa watu wamekufa zaidi ya watano, lakini zimamoto wale firefighter wa Marekani ambao wana ujuzi wa hali ya juu walijaribu kutumia mbinu zote kuzima moto wakashindwa. Lakini kama unavyoona kwenye skrini ya kwako, mitaa ambayo ilikuwa ya kifahari kuna after pamoja na yani before pamoja na after. Mitaa iliyokuwa ya kifahari sasa hii imebaki mabaki ya moto na majivu ambayo yamechoma. Niambie chochote kupitia comment section, mtu wangu wa nguvu, nitafurahi sana kusoma maoni yako. Lakini pia nikupatie information muhimu ndugu yangu, mtu wangu wa nguvu, dada yangu Mwafrika, dada yangu wa East Africa, ni kwamba tarehe 5 Februari, yani mwezi wa pili, le 5 février, competition ya Miss East Africa itaanza rasmi. Kwa hivyo naomba uweze kujiandikisha kama wewe ni msichana mzuri kutoka DRC Congo na unapatikana hapa kwa mtandao wa TikTok, unaishi mahali popote duniani, usisite kuniandikia inbox yangu uniambie kuwa unataka kuparticipate ama unataka kuhusika, unataka kuparticipate kwa Miss East Africa Online 2025 ambayo inaenda kufanyika hapa TikTok, ambapo mshindi wa kwanza anapata dola 1000, mshindi wa pili dola 500 na mshindi wa tatu dola 300. Kwa hivyo kama unataka kuhusika kwenye hii competition, niandikie kupitia inbox ama follow account ya Miss East Africa. Andika inbox useme wewe unatoka nchi gani, maana zitahusika Rwanda, Burundi, Tanzania, Congo, Uganda pamoja na Kenya, yani nchi sita za East Africa. Kama unatoka katika hizo nchi zote na unaishi mahali popote duniani, usisite kutuandikia, niandikie hapa Leza TV inbox ama tufollow kwa akaunti yetu ya Miss East Africa ambayo ninaiweka pia hapa, unaweza kuiona, nenda uweze kuifollow, itakuwa jambo la kupendeza sana. Afu tuandikie inbox chochote ambacho ungetaka tukusaidie ili uweze kuhusika na wewe kwenye hii competition babu kubwa ambayo inaenda kuanza hivi karibuni.